Kuanzia mwaka 2021 na mwanzoni mwa mwaka huu 2022 ambao tuko nao, Nabii Mwonaji MZEE wa Yesu ameelezea kwamba ni miaka ambayo injili imepamba moto sana katika kanisa la House of Prayer Shield of Faith Christian Fellowship ambalo yeye ndiye kiongozi wake mkuu ulimwenguni. Na katika kuhakikisha injili ya Yesu Kristo ni ndiye Jehova inawafikia watu wote katika kila pembe za Tanzania na nje ya Tanzania, Nabii Mwonaji MZEE wa Yesu amefanya zoezi la kuhamisha watumishi kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Yote ni katika kuhakikisha natia nguvu ili injili iweze kwenda kwa kasi inayotakiwa. Mimi naitwa Ibrahim Rojala. Kama ilivyo kawaida huwa tunakutana kupitia YouTube channel ya MZEE wa Yesu, na kama ilivyo ada, ukiona sura hii basi jua ninakuletea habari njema za Yesu Kristo ni ndiye Jehova kupitia shuhuda za watu mbalimbali ambao walipata kuhudumiwa na Nabii Mwonaji MZEE wa Yesu na kutatuliwa kutoka katika matatizo mbalimbali. Niko na nani leo? Twende pamoja mpaka tamati ya video hii. Na mtazamaji wa Mamlaka Media, lakini vile vile wewe unayefuatilia YouTube channel ya MZEE wa Yesu, kama nilivyokujuza hivyo punde kwamba niko na mgeni kwa siku ya leo ambaye atajitambulisha mwenyewe kule alikotokea kabla tujaanza story kuhusiana na kule Yesu Kristo ndiye Jehova alikomtoa. Roho Mtakatifu nawe.
Amina. Mtakatifu wenyewe kwani wa Kristo.
Amina. Mtazamaji ambaye anatazama hivi sasa angependa kufahamu majina yako na kule unakotokea.
Amen. Kwa majina naitwa Glenisa Kakarugendo, natokea mkoa wa Kagera katika kanisa la House of Prayer lipo maeneo ya Buhembe.
Buhembe huko mnatunyima nini utamaduni hasa wa mkoa wa Kagera? Mtu utajisikia vipi? Yani kitu gani ukifanyiwa inakuwa inaleta ishara kwamba kweli hapo umefika Kagera?
Pale kwanza, ishara ya kwanza unaona kabisa kwamba Yesu mwenyewe yupo mara pale, lakini pia ni kwamba unaona kuwa kweli MZEE wa Yesu amekamata mkoa kabisa, mkoa wa Kagera.
Na ninahitaji kukutumia wewe kama mfano kwa wanakagera namna walivyopokea injili ya Yesu Kristo ni ndiye Jehova. Napenda kujua wewe ulipokea vipi, ilikuwa mwaka gani, ilikuwaje, mazingira yaliyokufikisha hasa katika kanisa la Nabii Mwonaji MZEE wa Yesu?
Mimi kwanza kabisa nipende kumshukuru Yesu wa madhabahu ya Yesu Kristo ni ndiye Yehova. Mimi nilijua imani hii toka mwaka 2020. Ilikuwa mwezi wa 12, kipindi hicho nabii alikuwa amekuja mkoa wa Kagera. Kwa kweli kwanza kabisa nilikwenda pale nikiwa mgonjwa, japo sikujitambua kuwa mimi ni mgonjwa, maana nilienda natembea niko mzima kabisa. Kwangu mimi kwa macho yangu ya kinyama niliona niko mzima kabisa. Lakini baada ya kufika pale hiyo siku nikakutana na baba MZEE wa Yesu. Kwa kweli alinieleza mambo mengi sana ambayo sikuiga kuyasikia kwenye maisha yangu na sikutegemea kwamba yapo, kumbe yapo. Lakini namshukuru Yesu, baada ya kuonana na huyo nabii mwonaji baba MZEE wa Yesu, mambo yaliweza kwenda vizuri. Akaweza kuniambia na kunielekeza kwamba ufanye moja mbili, lakini pia kazana na maombi moja mbili, mimi nipo pamoja nawe. Kweli nilitii ile sauti, lakini pia nilitii kile alichoniagiza kutoka madhabahuni kwa mtumishi wake ambaye ni Selemani kwani wa Kristo. Na mimi nikayafanyia kazi. Kwa kweli namshukuru Yesu Kristo ni ndiye Yehova, naendelea vizuri, mambo yalienda vizuri. Nami basi nikatumika kuwa chombo ndani ya lile kanisa, mpaka sasa ni chombo ndani ya lile kanisa. Kwa kweli namshukuru Yesu, mambo yako vizuri na niko mzima kabisa.
Kabla ya kufika katika kanisa la House of Prayer, ni vitu gani katika maisha ambavyo ulikuwa unaona haviendi kabisa ambavyo baada ya kukutana na Baba MZEE wa Yesu vikafunguka?
Amen. Kwanza kabisa mimi ile kabla sijakutana na baba MZEE wa Yesu, mimi nilikuwa na mchumba. Huyo mchumba niliyekuwa naye, yani kwa mfano anaweza akapanga kwamba leo nakuja. Kipindi kile nilikuwa mimi na baba yangu mzazi, lakini alivyokuwa anapanga kwamba wanakuja pale nyumbani kwa ajili ya process fulani hivi za ndoa, walivyokuwa wakipanga hawaji kabisa. Tukawa tunajiuliza kuna nini hapa, na wakipanga kwamba wanakuja babangu anakuwa hoi kabisa anaumwa. Lakini namshukuru Yesu, nilivyofika pale nikatatuliwa mambo yangu yote. Right, ningelijua kwamba Yesu amkumba anaponya, ambaye ndiye Yesu mwenyewe aliyeko ndani ya baba MZEE wa Yesu, mimi baba yangu mzazi angepona. Lakini sikujua, nilikuja kujua baba yangu ameshapoteza nini, ashapoteza maisha. Nikafika pale nikatatuliwa, nikaambiwa shida zangu jinsi ilivyokwenda, mambo yakanyoka.
Uchumba mambo sasa yakapamba moto mpaka sasa nikafunga ndoa katika kanisa la House of Prayer. Amen.
Amina. Kuna mabinti wa umri kama wako, kama ulivyoelezea mfano huo kwamba chumba kila kitaka kuja linatokea hili linatokea hili, wakati mwingine wanaamua tukasafishe kile wanachoita nyota. Na kuna vijana wa kiume pia ambao wanatamani kabisa kwamba wana mimi wiki ijayo naenda kutoa mahari, lakini anatokea kutokea hayafanikiwi. Unawashauri nini watu ambao wamekuwa wakitegemea wanadamu kama ni msaada na kinga kwao?
Mimi nawashauri kwamba watazunguka kule na kule, lakini wategemee kabisa watopata msaada, kwa sababu hata mimi mwenyewe nilizunguka huko na kule sikupata msaada. Msaada wangu nimekuja kupata katika kanisa la House of Prayer ambalo ni kanisa la Baba MZEE wa Yesu. Maana bila yeye kunisaidia, bila maombi yake, bila
Na mipango yako ni ipi sasa katika kumtumikia Yesu Kristo ni ndiye Jehova?
Amina. Mimi katika maisha yangu nimeahidi kabisa na maisha yangu kabisa nimekabidhi kwa Yesu, maana yeye ndio kila kitu kwangu, na mpaka hapa unavyoniona nilivyo ni Yesu mwenyewe amenitengeneza kama hivi unavyoniona. Sikuwa hivi. Kwao niko tayari.
Ulikuwaje hasa? Ulikuwaje?
Kipindi kile nilikuwa sawa kwa mtazamo uliniona kabisa mimi huyu ni mtu kweli yupo vizuri, lakini kumbe sikuwa vizuri kabisa. Kutokana kwa yale yote Yesu aliyonifunulia, yani na kuona na kuoneshwa kwa kupitia Baba MZEE wa Yesu. Kweli nilikuja kuona kwamba kweli mimi nilikuwa mfu, sio binadamu. Japo nilikuwa natembea, lakini namshukuru Yesu hata nikiwa natembea sasa hivi najiona kweli mimi ni binadamu. Amina.
Mtazamaji, kama ulivyotoka kusikia hivi punde kwamba kuhani aliyetoka kushuhudia amesema kwamba hata akitembea anajiona kama ni binadamu, na ndivyo ilivyo kwa watu wengi. Kuna nyakati ambazo tumekuwa tukitembea tukiwa tunakabiliwa na matatizo ambayo mengine tunayajua, mengine hatuyajui, mengine pengine yanatokana na laana na vile vile makubaliano katika koo zetu ambayo yalifanyika katika kipindi ambacho hatukuwepo, lakini lipo tumaini. Yesu Kristo ni ndiye Jehova ametuletea Nabii Mwonaji MZEE wa Yesu ambaye ni kiongozi wa kanisa la House of Prayer Shield of Faith Christian Fellowship ulimwenguni ili atusaidie na kututatua kutoka katika matatizo hayo. Kanisa la Nabii Mwonaji MZEE wa Yesu limetapakaa katika nchi mbalimbali ikiwemo nchini Kenya, lakini vile vile linapatikana nchini Zambia, bila kusahau nchini Marekani pamoja na Uingereza, na kwa upande wa Tanzania limetapakaa katika mikoa mbalimbali ikiwa ni pamoja na Kilimanjaro, Mwanza, bila kusahau mkoa wa Mara na kule mkoani Mbeya kanisa linapatikana pia, bila kusahau jijini Dar es Salaam ambapo kanisa linapatikana Boko Magengeni. Ukiwa unatoka katikati ya jiji la Dar es Salaam unaweza kupanda gari zinazokwenda Bunju sokoni na utaambiwa kushushia katika kituo cha Boko Magengeni. Ukifika hapo, kama hauhitaji kuuliza, unaweza ukafika nyuma ya kituo cha mafuta cha Oilcom na ukashiriki ibada za kipekee katika kanisa la Nabii Mwonaji MZEE wa Yesu. Mimi naitwa Ibrahim Rajala na Roho Mtakatifu awe nawe.